Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utamu Utamuni, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii sasa hivi unaweza kuipata kwenye application ya SMX app kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5, na imemalizika yote kabisa. Kwa hivyo in case utaona unachelewa kuipata hapa YouTube, unaweza kupakua application ya SMX app alafu ukasikiliza simulizi yote kwenye application hiyo. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo yule msichana pale nje ya geti la shule alikuwa ananieleza kwamba ameandika maelezo kwenye karatasi ambayo alikuwa amenipatia kwamba niende halafu saa mbili mbili hivi nirudi pale shuleni. Je, itaendeleaje simulizi yetu? Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda, inaitwa Utamu Utamuni. Sawa, lakini nitakupata vipi? Nilimuuliza vile ule mwanafunzi wa kike ambaye alijibu haraka pale pale. Nimeandika kila kitu kwenye karatasi ndani ya pesa niliyokupatia. Usikose kuja, utafurahia mwenyewe. Alizungumza vile na kuanza kuondoka zake akiwa amebeba fagio lake, alikuwa anapishana na mlinzi. Nashukuru sana madam, alizungumza vile ule mwanafunzi ambaye nilimsindikiza kwa macho alipokuwa anatembea na kuweza kuona jinsi alivyokuwa anatikisa makalio yake, ungesema kwamba alikuwa anafanya makusudi hivi. Wewe, hebu acha kushanga shanga mali za serikali hizo. Hebu nipatie mafagio mawili kwa shilingi 250. Alizungumza vile ule mlinzi wa kike ambaye ungesema kwamba alikuwa ameazima sura ya baba yake. Sikuwa na pingamizi, nilichofanya ni kumpatia fagio, nikapokea pesa na kisha kuondoka zangu. Na huko kichwani nilikuwa natamani kuona kilichoandikwa kwenye karatasi kilikuwa ni kipi. Niliposogea mita kama 100 nikiwa bado sijamaliza ukuta wa kuzunguka shule ile, nilisimama na kisha kuikunjua ile noti ambayo hii kiukweli mwanzo sikuwa nimeikunjua. Niliweka mfukoni kama ilivyokuwa tu. Nilikuta kulikuwa na karatasi na kuitazama. Ilikuwa imeandikwa kwa mwandiko wa ovyo ovyo tu. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya kuandika haraka haraka na wima wima. Sikujali kabisa juu ya mwandiko ule, nikaanza kusoma karatasi ile. Ulikuwa na ujumbe mfupi sana ambao niliusoma kimya kimya mpaka nilipomaliza na kujikuta nikiwa narudia tena kusoma bila kuamini kilichokuwa kimeandikwa. Kaka samahani, siwezi kuandika mengi, lakini nimetokea kukupenda sana. Naomba uje usiku wa saa 2 pembeni ya ukuta wa shule pale kwenye mti mkubwa. Nitakupatia pesa nyingi endapo utakuja. Ukweli mpaka namaliza kusoma ujumbe ule sikuwa nimeamini kabisa macho yangu kwamba kile ambacho nilikuwa nakisoma ndio chenyewe ama macho tu yalikuwa yananidanganya. Hauwezi kuelewa kabisa hali ambayo nilikuwa nayo. Ukweli nilikuwa katika hali ya mshangao kweli kweli wa kutokuamini, maana huyo mwanamke alikuwa ni mzuri kweli kweli. Kusema eti alikuwa ananipenda mtu kama mimi, basi hakuwa sawa sawa kweli kweli. Namaanisha kwamba kama sio alikuwa amelewa, basi labda ningekuwa na mtu fulani mwenye pesa nyingi ningesema kwamba alikuwa anataka pesa zangu hivi, lakini ndio kwanza alikuwa ameniachia kama 700 hivi bure kabisa, ambazo thamani yake kwa pesa ya huku Tanzania ni kama shilingi 8,000 hivi, na bado alikuwa anasema kwamba atanipatia pesa nyingine. Kiukweli sikuhitaji kabisa kuanza mara mbili mbili. Hakuna cha kuanza kama nilikuwa naingizwa kwenye mtego wa kukamatwa ama kitu gani. Anitege kwa ajili gani? Mtu mwenyewe nilikuwa mganga njaa tu mimi. Kwa hivyo nikapanga tena kurudi usiku kama ambavyo alikuwa amesema, na ukichukulia mbali nilikuwa ninaangaliza kufa mtu. Maana demu wa mwisho nilimpata miezi kama 7 hivi iliyopita nikiwa Songea. Sasa basi kurudi kwangu hiyo saa 2 ndiko kulikosababisha haya yote ambayo yamenitokea. Maana nilikwenda nyumbani na kumweleza babu Samba bahati ambayo ilikuwa imenitokea. Babu, baadaye sasa nitatoka kidogo, kuna demu nimemutia huko mjini huko. Nilimweleza ukweli kabisa babu Samba pasipo kufafanua kuhusu kilichokuwa kimetokea ni wapi alipo mwanamke mwenyewe. Nilihofia angeanza hotuba na nasaha zake. Alishika kidogo mara baada ya kumaliza vile. Angalia sasa usije ukapuna vipesa vyako hivyo na ukashindwa kabisa kuwa kumbuka hata nyumbani kwenu. Alizungumza vile babu kwa utani, japo alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilicheka kidogo mara baada ya babu kuzungumza vile. Pesa za nani wewe, wakati mimi mwenyewe nimekuja kutafuta fedha huku? Isitoshe demu mwenyewe sio wa njaa wala nini. Amenunua fagio moja kwa shilingi 1000 akaniachia chenji yote. Nilimweleza vile babu ambaye alishangaa kwa kweli. We, sema ukweli, akaniuliza vile babu kwa mshangao kweli kweli. Sasa je, kwa nini nikudanganye? Si unaona hapa?
Nilizungumza vile na huko nilikuwa natoa pesa na kumuonyesha. Hapo nikamwona Babu Samba akiwa anatabasamu kwa nguvu na kwa alikuwa anatikisa kichwa juu na chini kukubaliana na mimi ambaye sikumueleza kwamba yule mwanamke alikuwa ni mwanafunzi. Sasa huyu inabidi ukoleze mpaka yeye mwenyewe akubali mziki wako. Kuanzia hapo atazidi kukupatia pesa zaidi na zaidi, alizungumza vile Babu Samba ambaye sio kwamba alikuwa na mzee sana, lakini nilikuwa nimezoea kumuita hivyo tu, na huko alikuwa anaingia kwenye chumba chake cha kuhifadhia dawa za asili. Nilishangaa kidogo, maana nilichokuwa najua mimi babu hakuwa na imani za kishirikina zaidi ya kuwa alikuwa anatibu kwa dawa za mitishamba tu. Yaani kwa mtu ambaye alikuwa anafahamu tatizo lake ama unaweza ukajieleza vyema, yeye angeweza kukupatia dawa. Sasa hii ya kumkoleza mwanamke alikuwa amekaaje? Ina maana kwamba alikuwa anahitaji kunipatia limbwata dume ili kusudi nikampatia huyo mwanamke. Mle chumbani ya kukaa sana babu alitoka na kijiti fulani chenye urefu wa kidole cha kati hivi. Kula kidogo sasa hii kitu nusu saa kabla ya kuingia kazini. Alafu kimaliza kunywa maji hapo ndo utaona kazi yake, alizungumza vile babu, na huku alikuwa ananionyesha kiasi cha sehemu ambayo inabidi nile kile kijiti. Ilikuwa ni sehemu ndogo tu ambayo hii ni sawa na eneo la ukucha hivi katika kidole. Yaani ilikuwa ni sentimita 1 tu, na kisha akanipatia kile kijiti ambacho kilikuwa ni kikavu na kilikuwa na magamba yake hivi. Sasa hii ni ya nini babu? Nilimuuliza vile babu, na huku nilikuwa nageuza geuza kile kijiti ambacho licha ukavu wake, lakini pia kiliweza kutoa harufu nzuri ya kuvutia. Hii kitu ni noma hii mjukuu wangu. Nilipata huko Mpingi kwa bibi yake Kisona. Ilinivutia kweli kweli ile habari, japo sikuamini moja kwa moja. Ujue licha kuishi kwenye familia ya hali ya chini na mpaka sasa kuwa na hali ya chini, lakini pia bado sijawahi kabisa kutumia mitishamba hata siku moja zaidi ya mwarobaini tu na majani ya mpera pale ambapo nilikuwa naendesha. Kwa hivyo nilikichukua tu kile kijiti ili kusudi nitimize wajibu tu, lakini pia sikumuuliza kabisa huyo bibi yake Kisona ndo nani. Nilikuweka mfukoni na kisha kuendelea tu na shughuli zangu, na huko mara kwa mara nilikuwa natazama saa yangu kutazama muda. Ukweli nilikuwa natamani muda ufike haraka kusudi nikale kitumbua cha yule mwanamke ambaye hata jina lake sikuwa nimelijua kabisa, lakini hilo sikujali. Nilichokuwa nazingatia mimi ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa naenda kula kitumbua cha msichana ambaye sikuwahi kabisa hata kuota kama nitaugusa mkono wake hata siku moja. Mida ya saa 1 jioni ndio mida ambayo nilimaliza kujiandaa. Ina maana kwamba nilikuwa nimeshaoga na kuvaa nguo zangu ambazo hizi nilikuwa naona kwamba zilikuwa na wafadhali kati ya nguo zangu zote. So najua tena nilikuwa naenda kukutana na mtoto mzuri wa kichotara, na wakati na mwaga babu akanisisitiza sana nisisahau kula kile kijiti kwa maelezo ambayo alikuwa amenipatia. Niliahidi kufanya kama ambavyo alikuwa amenieleza, lakini sikujali sana, maana sikuwa naamini kabisa katika mitishamba, japo kilichokuja kutokea baadaye kilikuwa ni babu kubwa kweli kweli. Nilipita dukani nikachukua maji chupa moja kubwa ya lita na nusu, na kisha nikanunua biskuti za korosho, alafu nikaanza safari ya kuelekea Queen Isabella Sekondari. Hii ilikuwa nje kidogo ya mji ule wa Stone Town. Kwa hivyo nilikuwa natakiwa kupita kwenye miinuko kadhaa na vipori vidogo vidogo, na saa 1:45 nilikuwa nimeshasimama nje ya ukuta mkubwa uliokuwa unazunguka shule ile. Ilikuwa ni katika usawa wa mti mmoja uliokuwepo kwa ndani ya ukuta ule mkubwa sana wa usawa wa futi zaidi ya 15 hivi. Ulikuwa ni mti ule ule ambao nilikuwa nimeelekezwa na ule mwanadada. Nikiwa pale nilikuwa natazama kushoto na kulia kama ningemuona mtu ambaye ananitazama ama kunivizia. Mara kwa mara nilikuwa natazama sana na kuona muda ulikuwa umefika. Ukweli nilikuwa naona muda ulikuwa naenda taratibu. Nilikuwa na hamu kweli kweli ya kukiona kile chombo ambacho alisha kutamani sana kula kitumbua chake, lakini kuna asilimia fulani ambazo nilikuwa nahofia kwamba leo ningeshindwa kabisa kula kitumbua. Sababu ilikuwa ndio siku ile ile ya kwanza kukutana na mwanamke yule mrembo, japo sikujua kabisa nitakutana naye vipi, maana ukuta ulikuwa ni mrefu kweli kweli. Wakati naendelea tu kusikilizia saa 2 ifike, ndipo nilikumbuka kile kijiti ambacho alikuwa amenipatia Babu Samba. Kwa hivyo kwa kuwa sikuwa na cha kufanya, nikaamua nianze kutafuna tu. Niling'ata kidogo na kisha kuanza kutafuna. Ukweli kijiti kile hakikuwa na ladha yote ile, lakini licha kwamba kilikuwa ni kikavu kabisa, lakini kilikuwa ni kilaini kweli kweli. Na kila nilipokuwa nakitafuna nilianza kuhisi hali fulani ya kupendeza mdomoni mwangu, na kweli nilikuwa nahisi harufu nzuri kutoka kinywani mwangu hivi. Mwanzo nilikula kiasi kile ambacho Babu Samba alikuwa amenielekeza, lakini mara baada ya dakika 2 nikajikuta nilikuwa natamani kuongeza tena kiasi kidogo cha kile kijiti. Hiyo yote ni kutokana na kuvutiwa na jinsi ambavyo nilikuwa najisikia mdomoni. Nikang'ata tena kipande kama kile cha mwanzo na kisha kukitafuna bila kuanza wala kufikiria matokeo yake baadaye yatakuwa ni yapi. Na kwa kuwa nimeamua kukusimulia leo, hebu ngoja nikueleze ukweli tu, sina haja ya kukuficha chochote kile. Ukweli ni kwamba nilitafuna kile kijiti mpaka nilipohakikisha kilikuwa kimesagika kabisa, alafu nikameza kabisa na kung'ata kingine.
Ndani ya dakika 10 nilikuwa nimeshakimaliza kabisa chote. Hapo nikatoa chupa ya maji kwenye mfuko mdogo ambao nilikuwa nimeubeba, ambao huu nilikuwa nimeweka maji pamoja na biskuti. Nikanywa yale maji kwa awamu 5 na kuwa nimeshamaliza kabisa, maana sikutaka kabisa yule mwanamke akija akute ushahidi. Dakika ziliendelea kukatika, mara saa 2 kamili ilifika. Niliona kimya kabisa. Dakika zilizidi kwenda mpaka dakika 5 kimya, sikuwa na dalili ya mtu. Dakika zikazidi kwenda nikiwa nimesimama sehemu ile ile iliyokuwa na giza ambayo mida hiyo palikuwa kimya kabisa na kuanza kuogofya. Saa 2:15 nikaanza kuona dudu linaanza kujitutumua taratibu lenyewe ndani ya suruali. Mwanzo sikushtushwa na hali ile, zaidi nilikuwa nimeshajikatia tamaa na kuamua kuondoka zangu tu. Wakati nikiwa najiandaa kuondoka, nikashangaa kuona kitu kama kijiti kilikuwa kinaanguka chini mita chache pembeni yangu hivi. Nilitaka nikimbie, lakini ni kama nilishikwa na bumbuazi hivi. Nikatazama vizuri kile kijiti, nikaona ni kipisi kikubwa cha kijiti ambacho hiki kilikuwa kimefungwa kamba nene mfano wa ngama hivi. Ngama ni kamba nene mfano wa ile ambayo inatumiwa kufunga meli ama mashua kubwa zinapofika bandarini. Hii ilikuwa inaning'inia kutoka juu ya ule mti. Shika huo mti upande, nilishtuliwa vile na sauti ya kike kutoka juu ya tawi la mti ndani ya ukuta wa shule ile. Ilikuwa ni sauti ambayo ilizungumza Kiswahili kilichokuwa kimenyoka tu. Ni wazi kabisa aliyekuwa amezungumza maneno hayo hakuwa ni yule mwanamke wa asubuhi ambaye Kiswahili chake nilikuwa nimeona kabisa kilikuwa ni Kiswahili cha kujifunza hivi. Sikuweza kulithibitisha hilo, maana sikuweza kabisa kumwona yule mwanamke kule juu alikuwa ni nani kutokana na giza ambalo lilikuwepo kule juu. Huwezi kabisa kuamini. Nilikuwa ni kama rofa hivi, maana sikujiuliza mara mbili mbili. Nilikanyaga kile kijiti na hapo nikaona nilikuwa naanza kuvutwa kuelekea juu. Ama kweli ujinga sio kazi. Ina sikujiuliza kabisa mwanamke mmoja anawezaje kunivuta namna ile. Nilivutwa mpaka nilipofika juu na kutoa, yani kule kwenye mti. Nilimkuta mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke mmoja tu, ambaye huyu sio yule wa asubuhi, alikuwa ni mwingine kabisa. Mambo, akanisalimia vile yule mwanamke ambaye sikuwa na haja ya kuuliza kwamba alikuwa anatokea wapi. Kiswahili chake kikanifanya nitambue kabisa kwamba huyu alikuwa ni mwanafunzi kutoka nyumbani Tanzania. Kwa sauti ya kunong'ona nikajibu pia, poa tu, vipi? Niliitikia vile na huko nilikuwa namtazama vizuri yule mwanamke ambaye alikuwa ni mdogo mdogo hivi, kwa makadirio alikuwa na kama na umri wa miaka 17 hivi. Poa tu, tushuke sasa, alizungumza vile ule msichana, na kisha alianza kushuka chini kwa kutumia ule mti mkubwa. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba ile kamba ilikuwa inavutwa kutokea chini, ambako huko nilipotazama kwa haraka niliweza kuona kama kule kuna wasichana wawili ama watatu walikuwa kule chini hivi. Haikunishangaza, mimi nilikuwa nawaza kukutana na huyo mwanamke wa mchana. Uwepo wa hawa wageni wengine nilikuwa nashukulia kwamba walikuwa wamemsindikiza mwenzao tena kisha watatuacha wenyewe. Nianze kula kitumbua na kisha niondoke zangu. Na wakati ule tayari dudu lilikuwa limeshasimama kweli kweli. Na kitu ambacho nilikuwa nimesahau kukuambia ni kwamba katika kitu ambacho nilibandika kuwa nacho katika mwili wangu basi na mwiko. Ukweli nilikuwa na mwiko wa maana kweli kweli. Kuna muda nilikuwa nafikiria kama msichana yule angeweza kunikataa na kubadilisha mawazo yake endapo angeona dudu yangu, ukiachilia mbali vichaka vilivyokuwepo katika eneo la karibu na mti ule. Lakini pia niliweza kuona majengo kwa mbali ambayo haya yalikuwa na wakata. Yalikuwa na majengo ambayo yalikuwa ni majengo ya ghorofa ambayo naweza kusema kwamba ndio yaliyokuwepo karibu. Yalikuwa ni mita kama 300 kutokea pale kwenye mti pale. Mimi pamoja na yule mwanamke tulishuka kwenye ule mti mkubwa uliokuwa umezungukwa na vichaka vichache. Tulifika chini ambako nilikuta kitu cha tofauti kabisa na vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Ukweli nilikuta wasichana kama 7 hivi, na huyu ambaye nilikuwa naye alikuwa ni wa 8, akiwemo yule mwanamke ambaye alikuwa amenipatia shilingi 1000 na ujumbe wakati wa mchana. Wanawake wote 8 walikuwa ni wazuri kweli kweli, japo kila mmoja alikuwa na umbo la aina yake ambaye hakutaka kuzungumza neno lolote. Akanishika mkono na kisha kuanza kuniongoza kukifuata kichaka kimojawapo, na wenzake walikuwa wananitazama tu. Fanya haraka basi, alizungumza vile mmoja wao, na mwingine akadakia. Angalia muda, roll call inakaribia, alizungumza vile mwingine, na huku watatu akawa anaongeza pia. Jitahidi basi, sio mpaka umalize kila kitu. Lakini yule mwanamke ambaye alikuwa amenishika mimi hakuwajibu kabisa. Yeye aliendelea tu kutembea, ambapo hatukufika umbali ni kama mita 10 hivi, akasimama na kisha kuniachia mkono, na wenzake walikuwa wanatuona, maana hatukuwa mbali kabisa na pale ambapo walikuwepo wao. Wakati ule tayari dudu ilikuwa imesimama kweli kweli. Sijui ni kwa sababu nilikuwa naenda kula kitumbua ama namna gani. Mambo yalizidi pale ambapo nilipomwona yule msichana akiwa anapandisha sketi yake na kuacha mapaja yake manono na meupe wazi wazi kabisa. Ikanishangaza kidogo, maana wenzake walikuwa wanatutazama. Sikuliamini kabisa giza lililokuwepo, maana hawakuwa mbali kihivyo na sisi. Haya, tufanye basi, alizungumza vile yule mwanamke kwa Kiswahili chake kile kile cha mchana, Na kwa alikuwa anashusha chupi yake nyeupe na kuacha vyombo hewani kabisa. Hapo sikushangaa kabisa, maana tayari dudu lilikuwa limeshika moto vibaya mno. Nilifungua mkanda wa suruali nikiwa nafuatiwa na kishikizo na zipu pia, halafu nikashusha bukta na kufanya dudu likurupuke kutoka kwenye bukta. Lilikuwa limesimama kweli kweli. Hapo nikairengesha kwenye kitumbua cha mwanamke huyu mrembo na kuigusisha kwenye mlango wa kitumbua hicho ambao ulikuwa umetepeta kwa ute. Ungesema kwamba tulikuwa tumeanza kwa kupandishana mizuka muda mrefu. Hata nilipojaribu kuipeleka ndani pia nayo ikatereza taratibu na kulikuwa nasugua kuta za kitumbua chenye tundu dogo la kitumbua cha mwanamke huyo chenye joto tamu na la kusisimua kweli kweli. Oh, ash. Aliacha mguno mrefu uliokuwa na msisimko wa ajabu mfano wa mtu aliyekosa dudu kwa muda mrefu. Yule mwanamke alikuwa ameegesha mzigo wake na kushikilia magoti yake. Napo nikaanza kupiga nje ndani kwa spidi ya taratibu, kitu ambacho yule mwanamke hakuhitaji. Maana nilianza kumwona yeye akiwa anajirudisha nyuma na huku alikuwa anasisitiza kwa lugha yake ambayo ilikuwa ni lugha iliyopanda ndege. Fuck me baby. Speed up baby. Fuck me baby. Japo nilikuwa nimeishia form 2 tu, lakini nilikuwa nimeelewa vizuri kile ambacho alikuwa anazungumza huyo mwanamke. Kwa hivyo nikaongeza spidi kwa mikito ya nguvu, na huku wale wasichana wengine pia walikuwa naendelea kunitazama, na huku mimi nilikuwa naamini kwamba walikuwa nasubiri wamsaidie kunivusha ukuta kusudi niondoke zangu. Ukweli licha kusugua kwa haraka haraka na kwa nguvu kitumbua kile chenye mlango uliobana, lakini sikuweza kabisa kusikia mtekenyo wote kwenye sehemu yangu yoyote ya dudu yangu ambayo hii ilikuwa imesimama kweli kweli muda wote. Dakika 5 baadaye tukawa tunaendelea tukupeana dudu. Mara nikamwona mwingine mmoja kati ya wale wasichana waliokuwa pembeni akiwa anasogea pale ambapo tulikuwepo sisi. Nilitaka kuacha kuendelea, lakini nikaendelea mara baada ya kuona yule mwanamke alikuwa anazidi kuzungusha kiuno. Iminati, jitahidi basi umalize, alizungumza pale yule mwanamke kwa Kiswahili cha watu wa Msumbiji hivi, na huku alikuwa anachuchuma karibu na yule mwanamke ambaye alikuwa anamuita Iminati, ambaye huyu hakujibu kitu zaidi ya kuendelea tu kutoa miguno ya utamu. Japo nikamwona yule mwanamke akiwa anapenyeza mkono wake kwenye t-shirt ya Iminati na kuanza kumchezea chuchu. Kitendo kile ni kama kilizidi kumpagausha huyo msauzi ambaye alizidi kutoa miguno ya utamu sambamba na kuongeza kasi ya kukata kiuno chake, na mimi nikiwa naendelea tu kupeleka chombo ndani, na huku nilikuwa nimemshika kiuno tu. Hapo haikuchukua hata dakika moja kabla sijaona Iminati akinishika mikono yote miwili na kunivuta kunikandamizia kiunoni mwake na kusababisha dudu izame kwa nguvu ndani. Tukaganda kwa sekunde kadhaa, na huku alikuwa anapiga kelele za utamu na mwenzake akiwa anajaribu kumzima mdomo. Iminati, acha kelele bwana, tutakamatwa, alizungumza vile ule mwenzake ambaye bado alikuwa amechuchumaa tu akiwa anamziba mdomo. Ni wazi kabisa ule mwanamke, yani Iminati, alikuwa anaonekana kuwa ameshamaliza mchezo, japo mimi bado ngoma ilikuwa ni kama haijaanza hivi, maana nilimwona akiwa anajiinua pale ambapo alikuwa ameinama na dudu likachomoka likiwa limesimama vibaya mno. Nilitamani nimweleze Iminati kwamba mwenzake nilikuwa bado nahitaji kuendelea na kitumbua, lakini kabla sijaongea chochote nikamwona yule mwingine akiwa anapandisha sketi yake na kushusha chupi, na huku Iminati alikuwa anasogea pembeni na ule mwingine akasogea mbele yangu na kuinama kama Iminati ambavyo alikuwa amefanya. Sikuamini kabisa kama kweli huyu mwingine naye alikuwa anataka pia. Ingiza basi, wengine wanasubiri, alizungumza vile ule mwanamke, na huku alikuwa anajirudisha nyuma kusogeza kitumbua chake usawa wa dudu yangu ambayo hii kama ingekuwa na hasira basi ningesema ni ya nyika swila. Ukweli nilikuwa natamani nichomeke dudu kwenye kile kitumbua kilichokuwa kimepambwa na makalio yaliyokuwa na ukubwa wa wastani ya msichana huyu mweusi wa wastani. Alikuwa ni mrefu kuliko wenzake, lakini sikuweza. Nikamtazama kwanza Iminati kuona kama alikuwa radhi niendelee na huyu mwingine. Ndio kwanza nikamwona kama hakuwa na habari kabisa, maana alikuwa amesimama pembeni anatutazama tu, na alikuwa anavaa vizuri chupi yake. Na wakati ule ule nikamwona yule msichana ambaye bado alikuwa ameinama, alikuwa analeta mkono kwa nyuma yake na kushika dudu yangu, alafu akailengesha mwenyewe kwenye kitumbua chake na kuigusisha kwenye kitumbua kile, na kisha akafanya kama alikuwa anaitembeza na kuipapaza sehemu yake ya kike kuanzia chini kwenye kikonde mpaka juu, na kisha kuirudisha tena chini kwenye kikonde ambapo kiukweli ilikuwa inavuja kama pua ya kondoo mwenye mafua hivi. Ilinishangaza kweli kweli hali ile ya wasichana hawa kuwa na unyevu unyevu kama ule ambao mara nyingi huwa unapatikana wakati wa kuandaana, lakini hawa mbona hatukuwa hata tumeandaana. Wakati na shangaa hali ile ya unyevu unyevu, yule msichana kailengesha kwenye tundu la kitumbua na kisha kujirudisha nyuma. Alifanya dudu izame taratibu ndani ya kitumbua ambacho hiki kilikuwa ni kama cha ule Iminati, yani tundu dogo lilikuwa na joto tamu na utelezi wa nguvu kweli kweli. Oh, ash. Dudu yako kubwa alafu ni tamu, alizungumza vile ule mwanamke sambamba na kijimguno cha utamu na mtetemo wa msisimko hivi. Sikusubiri kupewa ruhusa ya kuendelea na mapigo.
Nikaanza kupiga nje ndani taratibu, na kwa wakati mwingine nilikuwa nakandamiza kwa ndani na kuzungusha kiuno taratibu, na kisha nilikuwa natoa kidogo mpaka usawa wa kichwa hivi na kuizamisha tena. Nilimwona yule mwanamke akiwa anaanza kuzungusha kiuno chake akiwa anafuata mapigo yangu, na mimi ambaye sikuwa nahisi chochote kwenye dudu yangu niliongeza spidi, pengine ningepata radha ile ambayo nilikuwa nahitaji. Hapo nilipiga mikito kama mitano hivi, lakini bado sikuwa na ladha yoyote ile zaidi. Ndio kwanza nilikuwa namchochea yule mwanamke kuongeza spidi ya kukata viuno, na huku alikuwa anaweza kuhema kwa nguvu na pumzi zake kusikika, na huku alikuwa anabana midomo yake na kutoa mgono wa ndani hivi. Jana jamani, maliza basi mpaka achoke. Ilisikika sauti ya malalamiko karibu yetu. Nilishtuka na kutazama kule ambako ilikuwa inatokea sauti, maana haikuwa sauti ya Iminata. Nilishindwa kabisa kushangaa kile ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba wale wasichana wengine wote sita walikuwa wameshasogea karibu yetu. Wengine wawili walikuwa wameshaanza kumpapasa mwenzao sehemu nyeti kama vile kwenye mgongo na kwenye maziwa yake hivi. Na yeye nikaona alikuwa anashindwa kabisa kubana sauti na kuanza kuachia migono ya utamu. Na mimi sikuwa na dalili yoyote ya kufika mwisho wa safari wala kitu gani. Yaani nilikuwa ndo kwanza naanza mchezo. Nilipata wasiwasi kwamba inawezekana nitaondoka na kiu yangu bila kumwaga wazungu. Jamani, dodo yako kubwa hii, alizungumza pale mmoja kati ya wale wengine, huku alikuwa anapandisha sketi na kuvua chupi yake. We tena zamu yangu bwana, we bado, alizungumza pale mwingine akiwa anamweleza yule ambaye alikuwa amevua chupi yake hivi. Jamani, sasa hivi hakuna cha zamu, ni bora tufanye wote tu kidogo kidogo, karibia atachoka na wengine tutakosa hapa, alizungumza pale mwingine ambaye huyu alikuwa ni bonge moja la mdada. Yaani alikuwa na mwili mkubwa, japo kila kitu kilikuwa kinaonekana kuanzia maziwa makubwa, tumbo kubwa la wastani, hips kubwa, pia makalio makubwa na hata miguu minene, mashavu na kila kitu chake kilikuwa ni kinene kilichomfanya aonekane kibonge. Na huko na yeye pia alikuwa anapandisha sketi yake na kuvua chupi pia, ambayo hii ilikuwa ni kubwa kweli kweli, ambapo zingeweza kutoka chupi mbili ama tatu za yule mwanamke aliyenifuata mimi juu ya mti. Hapo nikaanza kupata picha kamili kwamba nilikuwa natakiwa kula vitumbua vya wale wasichana wote. Ni kweli kabisa jamani, alafu muda umeisha. Roll call itaanza kulia sasa hivi hapa, alizungumza pale mwingine, na huko naye pia alikuwa anavua chupi. Hiyo sawa basi, dakika mbili mbili kama bado unarudia tena baadaye, alizungumza pale mwingine, na huko naye pia alikuwa anafanya kama wenzake waliopita ambao sasa walikuwa wanavua chupi zao na kuweka mifukoni. Wale wengine waliobakia nikaona walikuwa wanavua chupi zao kama wenzao pia, na huku waliokosa uvumilivu wakaanza kujichezea kude zao wenyewe kwa mikono yao. Je, ni kitu gani kitaendelea? Nitasalimika kweli hapo kula vitumbua vyote vinane? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utamu Utamuni. Itafaa sana kama msikilizaji utakuwa mtu mzima kidogo wa umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mimi naitwa Felix.